Weka pesa hapa. Weka pesa hapo, weka pesa hapo.
Bana, hizo ni hela ambazo anapewa golikipa.
Hongera sana. Unajua mkikutana na game kama hii mnaona mambo hayaeleweki, mnatulia. Na nyinyi mmefanya vizuri. Mmetupa heshima sana. Big up. Ahadi yangu iko pale pale. Niliahidi draw milioni 10. Draw milioni 10. Na nitatekeleza ahadi hiyo kesho.
Mheshimiwa Ally Hapi, labda unajisikiaje manake mmeweza kuwasimamisha Simba, mmepata sare ya 1-1. Unauzungumziaje kwanza mchezo?
Kwa game ya leo tumeshinda. Kwa hali ya game ya leo mlivyoiona, huu ni ushindi. Na mimi jana nilikutana na vijana usiku, nikawapa moyo, nikawapa morali, nikawaambia msicheze na refa, msicheze na mshika kibendera, chezeni mpira. Ndicho walichokifanya vijana.
Unasema kwa game jinsi mlivyoiona kwani inaonekanaje?
Mimi sitaki kusema mengi.
Kiufundi.
Kwa game ilivyo leo tumeshinda. Huu ni ushindi kwetu.
Mikakati yenu sasa
Kwanza tumetoa penalty. Penalty ambayo kila mmoja ameona ilikuwa na maswali mengi. Kwa hiyo nawapongeza vijana, milioni 10 zangu kwa wachezaji kesho wanakwenda kuzipata.
Mikakati yako sasa kiujumla kuelekea na biashara kuelekea mechi zijazo.
Mikakati yetu tunataka kukaa tatu bora kwenye ligi. Hiyo ndo nafasi yetu. Si hatustahili kukaa nafasi ya 4, nafasi ya pili, nafasi ya kwanza, nafasi ya tatu, tatu bora ndio mikakati yetu.
Lakini bado mnashiriki.
Umeona tunacheza kombe la shirikisho, tumeshinda game mbili tayari za kimataifa. Tuko vizuri. Ndio.
Mheshimiwa, ni kitu gani ulikigundua labda maana tangu biashara pale ligi kuu Tanzania bara?